BMG pamoja daima.
Kumekuwa na msisitizo mkubwa kwenye serikali ya awamu ya tano kujenga uwezo wa kimapato kama ilivyo kwa mtu binafsi. Unapokuwa na uwezo mdogo wa kiuchumi, maanake hata uwezo wako wa kuhimili shughuli za kimaendeleo unakuwa ni mdogo. Kwa serikali siku zote inasisitiza halmashauri zetu tuzijengee uwezo, tuje na ubunifu wa kusimamia vyanzo vilivyoko sasa, lakini kubuni vyanzo vipya vitakavyoongeza mapato kwenye halmashauri zetu. Nyinyi wote ni mashahidi na iko wazi, halmashauri ambazo zinakusanya kidogo ndio halmashauri zenye matatizo mengi sana ya miradi ya maendeleo. Halmashauri ambazo zinakusanya zaidi ndizo halmashauri ambazo zina unafuu mkubwa sana kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Hili lazima niliweke wazi. Sisi tunaopita halmashauri zote tunawaona nani yuko taabani, nani nafuu, nani yuko vizuri. Lakini kubwa lingine ni kwamba bado kwenye usimamizi wa mapato kuna ulegevu kwenye halmashauri zetu karibu zote. Wenyewe tukipangana tumezidiana, lakini udhaifu bado upo kwenye baadhi ya maeneo. Kuna potential kubwa ya kuongeza mapato. Kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa viongozi, twendeni tukajipange. Wizara yetu ya TAMISEMI imetoa vifaa vya kukusanyia mapato POS, tuzitumie kimkakati kama tulivyoelekezwa. POS zile ni za kisasa zaidi, si rahisi kucheza nazo. Sasa taarifa nilizoanza kuzipata ni kwamba baadhi yetu maeneo ambayo yana mapato kidogo ndio tumepeleka zile. Sehemu ambapo kuna mapato makubwa tumepeleka zile mbovu za kucheza nazo. Wakati maelekezo ni kwamba hizi sasa tuzipeleke kwenye vyanzo vikuu ili tuweze kuvidhibiti vizuri. Kwa hiyo nirudie tena kusema, wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya mkisimamia, zile POS zilizotoka TAMISEMI zinatakiwa kupelekwa maeneo ambayo ndio tunategemea kimapato ili udhibiti uwe mkubwa. Lakini tupange timu zetu upya. Ukerewe mlikuwa wa pili kutoka mwisho kitaifa kwenye ukusanyaji mapato. Inawezekana mliona kuwa wa kwanza kitaifa kuvunja rekodi hiyo mtashindwa, mkaamua nyewe kutafuta rekodi rahisi kuwa wa mwisho. Unajua unaweza kuwa duniani hapo unasema kabla sijafa lazima nivunje rekodi fulani. Sasa ukaona ya kuwa wa kwanza ni ngumu, acha niwe wa mwisho ndio rahisi. Sasa tunawataja hapa sio kwa sababu labda tunataka kuwanyanyasa, lakini tunataka tuwatie hasira kwamba ndugu zetu, hebu jitahidini. Sawa, mlitufanya wiki ile tusemwesemwe kitaifa, mlitusaidia kusikika sikika kwa wiki moja, lakini sasa hatutaki umaarufu huo, Mheshimiwa DC. Tunataka umaarufu wa kuwa wa kwanza, wa pili kutoka juu. Lakini sio Ukerewe tu, wote tunajifahamu hali zetu zilivyo. Sengerema, Kwimba, Misungwi, Nyamagana, Ilemela, Magu, wote tunajua hali zetu zilivyo. Twendeni na tunaenda robo, mwezi wa tatu tunafunga robo ya tatu ya mwaka. Tegemeo letu ni kwamba tutafikia malengo. Angalau kusiwe na mtu yuko chini ya 75% tunapofika tarehe 1 ya mwezi wa 4, kila mtu awe 75%. Hata Ukerewe tunategemea muwe 75% bila kisingizio cha aina yoyote. Lakini tusimamie miradi. Tuna miradi ya madarasa. Tumefanya ziara Ukerewe, wananchi wamejitoa sana kujenga madarasa, lakini ahadi mlizotoa halmashauri na wilaya hamjazitekeleza.
Za kukamilisha madarasa haya. Kwa mwisho wa siku ile itageuka, badala ya kuwa neema na wananchi kujitoa, tukirudi kwenye miradi kwenye raundi nyingine, wananchi wale watakuwa na shaka na sisi. Lakini kwa takwimu tulizonazo, kuna vyumba vya madarasa vingi vinavyotakiwa kumaliziwa, lazima tuvimalize kwenye robo hii. Miradi ya majengo ya zahanati tuyamalize kwenye robo hii. Lakini tuendelee tukasimamie kilimo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ili tuone jinsi gani kinaleta tija zaidi kwenye maeneo yetu. Kwa upande wa sekta binafsi nao tunawashukuru sana, wanaunga mkono sana juhudi za maendeleo, madhehebu. Kwa naomba kwa pamoja ajenda ya maendeleo hiyo ya kila mmoja wetu, isiwe tu ya viongozi kwamba ni madiwani, wenye viti, lakini tukizingatia kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka kuwa na uchaguzi mkuu, basi wote tutoke tukahamasishe wananchi tuendelee kuwa na utulivu, na wale wanaowajibika kwenye mfumo wa kusimamia uchaguzi, basi tuhakikishe uchaguzi unakuwa wa amani, wa haki, kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Na sisi kama viongozi wengine tutahakikisha kwamba hilo halihujumiwi na mtu yoyote. Uchaguzi lazima uwe wa haki, wa amani na huru. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, hilo ndio ambalo amelitolea maelekezo na sisi wote lazima tulisimamie. Nchi yetu ni ya kidemokrasia inayosimamia utawala wa sheria. Kwa ni lazima tuhakikishe uchaguzi unaokuja kama vile ulivyokuwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ulivyokuwa huru, wenye amani na haki, kwa mujibu wa taratibu, sheria na katiba ya nchi yetu. Sasa tuhakikishe mafanikio tuliyopata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mafanikio haya hayo ya kudumisha amani, uhuru na haki yanapatikana vile vile kwenye uchaguzi mkuu. Na hiyo ndio sifa ya nchi yetu. Na tuwaruhusu vyama vyote, wananchi wote, kila mtu ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua na apate haki hiyo ya msingi kwa mujibu wa taratibu, sheria na miongozo iliyoko nchini.